Kibwezi oye! Kibwezi oye! Emali, Bwana asifiwe. Emali, hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Emali, nikisema harambee, mnasema William Ruto. Nikisema William Ruto, mnasema tu Emali harambee. Emali, sijawasikia vizuri, harambee. William Ruto. Hebu munyonyeshe bwekse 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 bwekse. Nitasema kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikukaribishe hapa kwetu Emali. Sisi watu wa Emali ni watu wa heshima na ni watu ambao tunapenda amani. Mheshimiwa Rais, pili, sisi ni watu wa Kristo na tumelewa na misingi ya Kikristo. Na katika kanisa tunafundishwa kwamba mtu akikufanyia mazuri, kabla uombe mengine, kwanza shukuru kwa yale ambayo umepewa. Kweli si kweli? Ukweli wa mambo, niseme nisiseme? Hii barabara ilikuweko 1963 wakati Kenyatta alikuwa rais. Hii barabara ilikuweko wakati Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa rais. Hii barabara ya Emali ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Hii barabara ilikuweko miaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hao wote mbele ya Mwenyezi Mungu hawakutufanyia hii barabara. Huyu Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, amepata rais wa Kenya na chini ya miaka tatu ya uongozi wake ametuwekea barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Alo, mgala muue na haki yake ufanye nini? Mgala muue na haki yake umfanye nini? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nani rafiki yetu? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nataka mseme asikie. Nani rafiki yetu? Nani rafiki yetu? Sisi tutatembea na marafiki ama tutatembea na maadui? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Nyinyi mtalipa William Ruto na mazuri ama mtamlipa na mabaya? Wale wanasema tutalipa William Ruto wakati ukifika, wakati ukifika. Pili, niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, labda hujaambiwa, hizi title deed umekuja kupeana hapa za Kinyoo, hizi mashamba zilikuwa na wakoloni huko mbeleni. Wakati wakoloni walienda, watu wetu wakakuwa ni watu wa kunyanyaswa. Tangu 1963 tumekuwa tukifuata title deed za hapa Kinyoo na hii Emali. Kweli si kweli? Chini ya miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, niseme nisiseme, in under 3 years Rais William Ruto ametuletea title deed za Kinyoo. Ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Hata nisiseme yale yako Makindu, hata nisiseme yale yako Kibwezi. Hii barabara tukifanyiwa tutatembea na yeye ama tunatembea na yeye? Mwisho, sababu sitaki niseme mengi. Mheshimiwa Rais, hapa Emali, vile umesema kina mama wa Emali wanataka wajengee soko, na mimi nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia 70 million tujenge soko hapa Emali. Hapa Emali tunataka tufanye project ya affordable housing, na nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia pesa tufanye affordable housing. Hapa Emali iko technical training inaitwa Spring Hill kwa Kakulu. Wanataka hostels, nimekutembelea kwa ofisi yako umeniambia utanijengea. Hawa watu wa Emali ni kweli kwamba hawana maji. Nimekuja kwa ofisi umeniambia utatengeneza laini mpya ya maji kutoka Kilimanjaro na watu ya hapa Emali watapata maji. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tuko na shamba ya eka 4,500 yetu ambayo iko na shida na university yetu ya Seku. Na kabla niseme hiyo, katika kila county, karibu kila county Kenya, halo, karibu kila county Kenya iko na university. Machakos iko Machakos University, Kitui iko Seku University. Ile ilikuwa imebaki ni hapa Makueni. Nataka nikushukuru kwa sababu leo katika Kenya Gazette umeweka kidole, tumepata university mpya, University of Makueni. Huyo ni rafiki si rafiki? Na nilikutembelea kwa ofisi nikakwambia watu wa Makueni wanataka university, ukaniambia hiyo nitakutengenezea. So nilikuwa nataka niambie viongozi, Usingoje rais kwa mkutano uanze kumuomba hii na ile na ile. Rais ofisi yake inajulikana mahali iko, tembea kwa ofisi ya rais, enda uombe vitu hapo. Rais akikuja ground inakuwa ni kuleta pesa. Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiari yako ulienda nchi ya Korea ukatafuta pesa 30 billion ndio utuwekee barabara kutoka Machakos Junction ikuje Dual Carriage Highway mpaka hapa Emali. Hiyo ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Mwiso ndimina andu makwa me mali ambai e. Andu makwa me mali ambai e. Kaani kenu kana ti kenu? Kaani kenu kana ti kenu? Kamboni alame kwasia kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu, kaani kenu. Nendo mukuli ati mundu akwika neso mwibano sio kana mwibano thuku. William Ruto no twikie nesa kana twikite nesa? Nitungama na William Ruto kana twikungama na William Ruto? Alame kwasa nitukungama na William Ruto chawe cha ndoimba chawe cha ndoima. Mwiso nikenda ni mina ambai e. Ni mukuli ati andu makwa ma Kibwezi. Ni mumbu macha. Ni mumbu macha. Ni mukungama na mutumia chawe cha ndoima. Nikenda twike maendeleo. Na alange moka mwimia uwa twete yelelu twete iwenu nikenda tumanthe mwiasiombe wake kana ti wende. Ni mukulia ati yola wi nthini nola wi nzai ula wiwa moyonu tio mukwona alo. Ni mukulia ati andu makwa ma Kibwezi ula wi nthini nola wi nza ula wiwa moyonu mwasia nula wi nthini nye ni maanisha ambai e nthini wa serikali ya William Ruto, nthini wa serikali ya u nundu pa serikali ya William Ruto nalika nthini ndiamwete lelo pa nthini wa serikali ya Ruto nalika nthini ndimwete nyumba ila si kwakwa makindu ndiamwete title deed umuthi mwenda twikale serikali ni kana mwenda twikale nza alame kwanza twikale serikali ni twikale serikali ni twikale serikali ni. Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka utupe macho pale Mheshimiwa Rais. Ile unaona pale Mheshimiwa Rais ni kanisa, kanisa ya ACK. Na wewe najua ni mcha Mungu. Mimi mwenyewe nimekuwa nikisaidia kujenga hii kanisa kwa siku nyingi. Najua kuna denominations nyingi, lakini kuna sababu ya Mungu kuweka hii mkutano hapa, uangalie ile nyumba ya Mungu. Uangalie ile nyumba ya Mungu. Na wewe najua uko sawa. Andu makwa nitu kunia William Ruto kula. Kula sia bikatu kanenge William Ruto. Sia kwa sibo kana sibo. Alame kwa sia Mwengi sibo, sia Mwengi sibo, sia Mwengi sibo, sia Mwengi sibo. Na sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto. Asante sana na Mungu awabariki. Ya mwisho, huyu Profesa Kithure Kindiki, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua niliondoa ule mtu ya Kisirani? Huyo mtu ya Kisirani nilikuwa naenda kuomba hii barabara ya kwenda Emali mpaka Ukia, anasema ati mimi siwezi kuona rais, ati kura yetu ni kidogo, hatuna shares kwa serikali. Nikaangalia, alo, nikienda kutafuta title deed ya Kinyoo, anasema wewe ngoja, Wakamba shares yenu ni kidogo, mtawapatia huko mbeleni, kwa saa hii wacha tupeleke mahali kwingine. Mimi nikaangalia nikaona tukimaliza miaka 5, huyu akiwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Kibwezi, watu wa Ukambani na watu wa Kenya hawatapata maendeleo. Ndio nikafanya ile kitu, jamaa akaenda akiendanga, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Juzi niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali. Nyinyi mnataka kuwa cousin ya mtu ambaye hataki kukusaidia? Ndio maana tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure. Profesa Kithure. Niwetekana ndikawete. Niwetekana ndikawete. Oh, Profesa Kithure Kindiki. Tio mwewe ni wisi Kikamba. Eme none na Kikamba nundu wa kuya ni witu. Ni wachao. Ni wachao. Na kama mwene keta wakakekata. Kwa hiyo dhana usumbe umamba, tuipa kupe na usumbe. Thank you very much. Asante sana na Mungu awabariki.
Amesema mambo mazuri.